Aprili 9 mwaka wa 1985, Saziye Moral alifariki dunia. Kumbukumbu ya leo tukimwangazia mwanamama huyu wa pili katika uigizaji wa filamu nchini Istanbul. Mama huyu mwigizaji wa filamu na sauti wa kike wa Kituruki amejizolea umaarufu mkubwa nchini humo licha ya kubeba imani ya dini yake kwa dhati na kufuata mila na desturi. Anatajwa kuwa ni wa pili kwa uigizaji jukwaani, hususan katika upande wa imani ya dini ya Kiislamu, na anaelezwa kuwa alifaulu kuingia katika sanaa hiyo kabla ya hata kutangazwa kwa jamhuri. Anakumbukwa kuwa Saziye ni mmoja miongoni mwa waigizaji wawili wa kike waliobobea na waliokuwepo nchini Uturuki. Nataka nikuambie jambo juu ya maisha ya mwanamama huyu katika upande wa sanaa. Maishani mwake katika sanaa aliingia kama karani katika wakala anayeshughulikia huduma za jumla huko Beyazit, Istanbul. Hata hivyo, ukumbi huo baadaye ulivunjwa na baada ya muda waigizaji nao wakaondoka. Lakini kwa kuanzishwa tena ukumbi huo, alipewa nafasi ya kwenda kwenye hatua nyingine ambayo hakuilazia macho. Alikubali ofa hiyo, ambapo waigizaji wengine wanawake wa jamii ya Kiislamu waliiona ni ya kawaida na wala hawakushughulika nayo. Kazi yake ya uigizaji alianza rasmi mnamo mwaka wa 1919 na uigizaji wake wa kwanza ulikuwa ni kwenye mchezo wa Kemal Yakup Katip Kalp, yani Broken Heart. Alipelekwa kituo cha polisi na kikundi cha watu na kushtakiwa kwa kuonekana kwenye jukwaa kama mwanamke aliyebeba imani ya dini ya Kiislamu. Hata hivyo, alikuja kuachiwa huru, kisha akaenda kwenye ziara huko Anatolia. Baada ya kurudi Istanbul, aliingia katika moja wa ukumbi wa michezo nchini humo. Mnamo mwaka wa 2021, ukumbi huo wa michezo wa jiji ulitangaza kuwa wanawake wa Kiislamu hawaruhusiwi rasmi kuigiza majukwaani. Alikuwa mwigizaji wa pili katika jukwaa la waumini hao baada ya Afife Jal ambaye naye alizaliwa mwaka wa 1902 lakini alikuja kufariki mwaka wa 1941. Maisha yaliendelea licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa upande wake baada ya kucheza katika michezo zaidi ya 200 kwenye jukwaa na kuigiza katika sinema zaidi ya 80. Saziye alistaafu mwaka wa 1977. Huyo ndiye Saziye, mwanamke wa pili kuigiza nchini Istanbul na anayekumbukwa kwa mchango wake mkubwa na hasa kubeba imani ya dini yake kwa kufuata mila na desturi za imani ya dini hiyo. Saziye alifariki akiwa na umri wa miaka 82 huko Istanbul siku kama ya leo Aprili 9 ya mwaka wa 1985.